Jinsi ya kuapply conference ambayo itafanyika tarehe 22 hadi tarehe 26 Julai 2024 katika mji wa Munich, German. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unaniona katika channel hii, please subscribe na piga like katika video hii na pia share na uangalie video hii mpaka mwisho, kwa sababu nitaenda kuelekeza jinsi ambavyo unaweza wewe ukahudhuria hii conference ambayo iko Ujerumani. Kuna option mbili, kuna registration inakuambia registration is now open. All registration for AIDS 2024 must be submitted through the online registration form. Media registration is free for accredited journalist. Kwa hiyo tutaenda kufanya hapa ni register now, lakini kama utahitaji upate hii wanaita scholarship, uweze kupata scholarship, unaweza ukaja kuapply scholarship, unaweza ukaja kuapply scholarship unaweza ukaapply scholarship. Utakuja kuapply scholarship kwa sababu registration unatakiwa ulipe. Kwa hiyo utakuja hapa, utakuja kuapply scholarship. Unaona hapa kwenye registration kumewekwa viwango mbalimbali vya hela. Kwa hiyo njoo hapa ili uweze kuapply bure. Scholarship application are now open. Utakuja hapo utasema apply now. Tuta apply scholarship kwa sababu hapa uta apply bila ya hela. Sasa baada ya kuapply scholarship kwa ajili ya kuattend hiyo conference, tutakuja hapa. Hii conference inahusiana na mambo ya ukimwi ambayo itafanyika huko Germany na participant ni 15,000. Tutakuja hapa tutamwambia apply now. Apply now. Ili uweze kuapply hii scholarship, ni uweze kuapply hii conference bila kutoa hela. Ma conference kwa kawaida wanakuwa watu wanatoa hela, wanajirejista kwa hela, lakini hapa tumeenda kwenye scholarship ili uweze kusaidia kuchaguliwa bila kutoa hela. Kwa hiyo sasa ili tuweze kuapply tutakuja hapa kwenye hii sign in or create an account. Hata ukienda kwenye kuregister itakuambia hivyo sign in or create account. Kwa hiyo utakachofanya tutakuja ku create account. Haya, tutakuja hapa tutasema create new account ambayo itatujia form kama hii hapa. Tutaweka hapa email, alafu tutakuja hapa tutaandika password. Tuta confirm password. Okay. Hapa utatakiwa ucreate password nyingine. Hapa inaonyesha kwamba hii password ambayo nimeiweka haiko vizuri, lakini nataka tu nikuonyeshe jinsi inavyotakiwa kufanya. Utakuja hapo utaweka first name yako, utakuja last name, utakuja siku ya kuzaliwa, month, hii ndio form, year, What gender, utakuja kuchagua jinsia, vidude vyake viko huku. Utachagua jinsia male. Is the gender you identify as the same as your sex assigned at the birth? Hiyo gender ulioionyesha hapo ni ambayo uliozaliwa nayo, manake watu sasa hivi wanabadilisha jinsia, utamwambia yes. Nationality, utakuja utabonyeza hapa, utakuja kuchagua nationality Tanzania. Organization, other organization, utakuja hapa utaandika ile other organization. Kama una organization utaandika organization yako. Professional occupation, unafanya kazi gani au una ujuzi gani? Counselor, nurse, physician, other. Utaenda kwenye other. Country of residence, utakuja Tanzania tena. Are you living with the HIV? Kama yes, yes. Do you identify as any of the below? Je, unatambulishwa kama hao hapo chini? Kwa hiyo utaangalia kama kuna gay and other men who have sex with men, people who use drugs, people in prison and the other closed set, sex worker, trans and gender diverse, young people, hiyo migrant, indigenous, tutaandika none of above. Lakini kama wewe una identify kama hapo, utaenda utanani, what is your sex orientation? Other, utaweka other. Please specify. Hapo uta specify jinsi jibu lako. Can you currently prescribe in your country? No. Are you employed by or at this conference presenting a pharmaceutical company or medical device company? No. Kama uko kwenye medical yoyote company. Are you young investigator, researcher? Utakuja sema no. Healthcare professional status, anani healthcare professional. Utakuja hapa kuandika ku describe racial and ethnic identify in 10 words. Unaweza ukatafuta kwa Chat GPT akakupa na okay, tutende tukamuulize, yeah. Chat GPT ili aweze. Oh my God, sio hii hapa. Can you describe the racial or ethics in 10 minutes? Kwa hapo sasa tumwangalie ni 10 words, sorry. Can You describe racial ethics racial or ethics in 10 words. Kwa tutaenda kugenerate kwa hiyo tutaichukua hii hapa race and ethics social construct social tutakuja andika hapa social constructs diversity, construct diversity identity identity. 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 Okay, tutakuja tena kwa ChatGPT hapa, identity, cultural heritage. Cultural heritage. Kila kitu hujui, jaribu kumuuliza chat heritage. Kuja tena kuchukua kwa chat inequalities, inequalities. Okay. Inequalities, inequalities, intersectionality, intersectionality. Bado imegoma. Kwa hiyo hapa utaandika 10 words kwa ajili ya kuweza kucreate account. Hapa tungepambana, lakini muda unakuwa hautoshi, bado imenigomea hapa.
Mpaka nikae nifikirie. Kwa hiyo utakapoandika hii hapa describe 10 words, utamwambia hapa agree, na akisha agree uta create account. Baada ya kucreate account utapata fomu ambao ndo unajiregister, kwa sababu hapa kuna makosa ambayo ni ya kuseti password, ndio maana imenigomea huku chini, lakini wewe kama ukiseti password inayotakiwa kwa vigezo vyao hapa huku chini, ukishaandika haya maneno utaenda tu kumwambia ChatGPT, "Give me a describe racial or ethics in 10 words." Kwa hiyo ukishapata pale kwa ChatGPT utakuja andika hapa, alafu uta agree. Ukisha agree uta create account, utapata fomu. Kama ni mara yako ya kwanza, we please subscribe na like video hii kwa ajili ya videos zangu nyingi ambazo nitakuletea. Usiache kuapply hii conference. Kwa wale ambao hawana hela ya kulipia hii conference, nenda kwenye scholarship, apply hii conference for free. Na wale ambao wana jinsia moja na mahusiano pia unaweza ukaapply, manake wameweka pia uchaguzi, wewe mwenyewe ndio utachagua wapi ulipo. Na baada ya hapo ukisha submit utasubiria barua ya kualikwa na utaenda kuattend conference. Kwa wale ambao hawawezi, basi wanaweza wakanipa majina yao nikawaapplyia hizi conference, lakini watatoa hela. Kama mnavyoona hapa pana kazi kubwa kuicreate hii account na kuanza sasa kujaza fomu, ni kazi kubwa mno. Conference itakapoleta mwaliko hutoi hela kabla. Conference watakapotuma mwaliko utatoa hela kwa ajili ya huu mwaliko. Unaweza apply wewe mwenyewe.